Eneo la halmashauri. Manispaa ya Shinyanga ni miongoni mwa halmashauri mbili zinazounda wilaya ya Shinyanga. Halmashauri hii inapakana na halmashauri ya wilaya ya Shinyanga upande wa kaskazini magharibi na kusini magharibi na Kishapu kwa upande wa mashariki na kusini mashariki. Manispaa ina eneo la kilomita za mraba 548 ambazo kati ya eneo hilo eneo la katikati ya mji ina kilomita za mraba 25 na eneo mchanganyiko na vijiji ni kilomita za mraba 523. Shughuli kuu za kiuchumi ni kilimo na ufugaji, viwanda, biashara na shughuli za maofisini. Ndugu mwenyekiti, kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi iliyofanyika nchi nzima mwaka 2012, halmashauri ya manispaa ilikuwa na jumla ya watu 161,391, ambapo kwa sasa kwa mujibu wa mamlaka ya takwimu Tanzania yaani NBS, kwa mwaka 2020 manispaa inakadiriwa kuwa na idadi ya watu wapatao 201,797, ambapo wanaume ni 98,289 na wanawake ni 103,508. Ndugu mwenyekiti, nimesema takwimu hii, kuna watu wanaweza kujiuliza kwa nini isiwe sensa 2022. Kwa mujibu wa maelekezo, taarifa za awali zimeshatoka. Tumepewa idadi ya watu waliohesabiwa kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi 2022. Kwa sasa takwimu hizo bado zinatumiwa kwa shughuli za ndani, na wakati ukifika takwimu hizi zitatolewa na kila mtu atafahamu, na nadhani ifikapo muda mwenyewe mwenye dhamana ya kutangaza idadi hii kwa kila wilaya atatangaza. Ndugu mwenyekiti, kiutawala halmashauri ya manispaa ina tarafa 3, kata 17, vijiji 17, mitaa 55 na vitongoji 84. Katika kila ngazi kuna watendaji na viongozi thabiti waliochaguliwa na wananchi. Na kwa kupitia aya hii, kama tuna viongozi na watendaji thabiti waliochaguliwa na wananchi, na kama mlimsikiliza vizuri katibu tawala anasema sisi ni waendesha basi, tumepewa dhamana ya kuendesha na tuna imani sana kwa huo uthabiti ambao tunao na tumeaminiwa, basi hili litafika salama kwa mwenye basi na atapata hesabu yake sahihi kulingana na ruti za basi husika. Ndugu mwenyekiti, hali ya usalama ni shwari, ukiacha matukio ya hapa na pale yanayoripotiwa na jeshi la polisi. Manispaa imekuwa ikijitahidi kuwa mstari wa mbele katika kupiga vita vitendo vyote vya ukatili, ubaguzi na unyanyapaa kwa makundi yote. Na katika utambulisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, na kama nitapata nafasi nyingine, ningependa niweze kulizungumzia swala la ukatili, kwa sababu sasa hivi kila mtu anafahamu ni namna gani ukatili umepamba moto katika nchi yetu ya Tanzania, na sisi Wanashinyanga ni sehemu ya nchi hiyo, lakini ukatili unaendelea na sisi kama viongozi hatuna budi kupiga vita ukatili unaoendelea, lakini pia na mmomonyoko wa maadili unaoendelea katika maeneo yetu mbalimbali. Ndugu mwenyekiti, shughuli za kiuchumi. Shughuli kuu za kiuchumi kwa manispaa ya Shinyanga ni kilimo, ufugaji, biashara, ajira za maofisini na shughuli za viwandani. 70% ya wakazi wa halmashauri ya manispaa ya Shinyanga hujishughulisha na kilimo na ufugaji. Mazao makuu ya chakula ni mahindi, mpunga, mtama, uwele, muhogo, viazi vitamu, dengu, choroko na karanga. Mazao ya biashara ni pamba pamoja na alizeti. Pato la wastani la mkazi wa manispaa ya Shinyanga kwa mwaka 2021 ni shilingi bilioni 1,800,000, jamani nimekosea, 1,861,770. Nitaka kushtuka hiyo bilioni 1, manake wakazi wote wa Shinyanga ni matajiri sasa. Ndugu mwenyekiti, halmashauri ya manispaa ya Shinyanga katika kutekeleza ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi 2020-2025 kwa kipindi cha Januari Disemba 2022 inaweza kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo katika sekta za elimu, afya, ujenzi na maendeleo ya jamii, barabara na maji.
Miradi yenye thamani ya jumla ya shilingi bilioni 13 milioni 804 966 na 547 ambayo ilitekelezwa katika manispaa ya Shinyanga. Miradi hiyo ilihusisha ujenzi wa mashule, maeneo ya kutolea huduma za afya kama vituo vya afya na zahanati, majengo ya ofisi, vituo vya mabasi, mikopo kwa vikundi, barabara, miundombinu ya maji na kadhalika. Taarifa zaidi juu ya miradi iliyotekelezwa pamoja na gharama zake imeambatishwa pamoja na taarifa hii. Ndugu mwenyekiti, kama unavyoona, kiasi cha fedha kilichotumika hapo ni zaidi ya bilioni 3.8. Haijawahi kutokea, imetokea awamu ya sita. Kwa sababu katika mwaka huu na katika kipindi hiki, Mheshimiwa Mwenyekiti, mwenye macho haambiwi tazama, miradi inaendelea kutekelezwa, na kwa idhini yako mwenyekiti, sasa.